Naam, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu Sakata TV, yale nilikuwa nikiwahadisieni haya hayawe. Sasa kwa kweli nimefika katika maeneo Mkifaransa wanaitika mythic, yani barabara la hali ya sintofahamu. Barabara hii inaitwa barabara ya Matonge. Wale wanayozungumza kwamba Matonge kuna mwagwa matumbutumbu barabarani, kuna mwaga uchafu. Hapa Matonge ni barabara ya Waafrika. Waafrika, watu kutoka Asia, India pamoja na Brazil. Hata wazungu sasa wanabaki wanakula maharage, mihogo, pilipili, nyanya mshumaa, viazi utamu, tangawizi na kadhalika. Matonge tangu mnamo miaka ya 1960 wakati Kongo inapata uhuru, waliomba barabara hii iitwe barabara ya jina la Kongo. Barabara hii inaitwa barabara ya Matonge. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unafuata moja kwa moja, tumekuja kuwaonesheni kwamba chakula mnachokidharau Afrika, chakula tunachoona kwamba ni chakula kina thamani, basi chakula kina thamani. Kama umuhogo unaoona hapa, huyu muhogo una thamani zaidi ya nyama za huko nyumbani. Kuku, utaona mizuzu, hii mizuzu unapatikana katika maeneo ya Rumonge. Ukienda Kongo, ukienda Tanzania na Uganda, kilo ya mzuzu hapa ni kwamba ni euro 3. Na hizi euro 3, mpenzi mtazamaji, ni kwamba ni pesa nyingi sana kwa Burundi. Utakwenda utatizama pilipili, kilo ya pilipili, hizi ni pilipili tunazozilima nyumbani. Utapata viazi. Hawa wote unaona ni wakina mama kutoka Kongo na miaka mingi sana. Madame, ça va? Quand vous mangez ça, c'est la nostalgie ou bien c'est du quotidien? C'est du quotidien quand vous mangez ça, madame? Anasema kwamba anapokula chakula hichi yeye anaona ni chakula cha kawaida, hana chochote cha kuzungumza pasipokuwa ni maisha matupu. Tizama kama vile viazi. Hivi viazi unajua nyumbani wanaona kwamba ni kitu chakula cha wamaskini, lakini hapa ni chakula cha matajiri. Ukitizama hali hii vile watu wanakuwa wakilima nyanya mshumaa, hizi ni nyanya mshumaa zinatoka nyumbani. Sasa tutajaribu kuwatafuta wale wafadhili waliosababisha chakula hiki kiweze kusambaa duniani. Chakula hiki kinatoka Kongo, kinatoka Cameroon, kinatoka Burundi, kinatoka Uganda, kinatoka Tanzania na kingine kinatoka Amerika ya Kusini. Lakini mpenzi mtazamaji, tunawaambia viongozi na wale wote wanaweza kuona kwamba chakula hiki hakina thamani, basi thamani yake mmeiona. Asiyejua maana mpe maana. Hii ni Sakata TV. Punde tu tutaingia katika humu wanapouzia chakula, utaona chakula tunachokilima vipi kinatengenezwa na kinawekwa ndani ya makopo, na kikifika hapa kinauzwa pesa nyingi tu. Kahawa tunailima kwa muda mrefu na inakuwa ni kahawa inaweza kuwa ni miongoni chakula hichi. Nafikiri mnaona rengarenga, hizi ni rengarenga, hizi ni rengarenga mnaziona, hizi ni avocado zinatoka nyumbani. Bila kusahau mpenzi mtazamaji, unatufuata moja kwa moja kwenye Sakata TV. Tumetaka kuonesheni hali halisi ya maeneo. Chakula hatukikosi, chakula cha Afrika, lakini tunakosa ule usalama, tunakosa pesa na utajiri, tuko tukutafuta, lakini unajikuta mambo yote hapa nyumbani. Ndizi wanakula futari nyumbani, ndizi, na sisi tunakula ndizi. Ukienda hapa utakuta kuna nido. Hizi ni nido. Hizi zinatengenezwa hapa, sio Kenya. Hizi zinatengenezwa hapa, sio Kenya. Hichi chakula mnachokiona ni mlenda. Mlenda huyu ni chakula sukuma wiki kwa upande wa Kenya, upande wa Tanzania na Burundi, chakula kinakula maskini. Lakini hapa hichi chakula kama ustajiri hauli. Mpenzi mtazamaji, tupo na karanga. Hizi ni karanga. Karanga zinatoka nyumbani, zinatoka Cameroon, zinatoka Kongo, zinatoka Rwanda, Uganda na kadhalika. Na wanavyokuja kuhemea wanafurahi kutoka Kongo, kutoka Cameroon na kadhalika. Nafikiri yale niliwaambia maharage ndiyo haya. Maharage ndiyo haya. Maharage tunayalima yanawekwa ndani ya makopo, halafu baadaye wazungu ndio wanakula. Hawatokula bila kuona kwamba limo ndani ya kopo. Juhudi zetu mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwenye kwanga, hapo utaona kwanga. Hichi chakula kinatoka Kongo kwa masafa marefu sana. Hichi ni chakula cha Kongo. Mpenzi mtazamaji, hatukosi kitu, lakini tunayakosa mapenzi ya kurudi nyumbani. Msahau kwao mtumwa. Kwa wale wote mnaona karanga.
Hii ni mizuzu inapikwa, inakaangwa, halafu inafungashwa. Nyumbani tunaweza, kumbe na sisi tunaweza. Tulikuwa pamoja na Bahame hapa Matonge kwenye chakula kinaitwa Le Repas Nostalgie, chakula cha kumbukumbu. Na hapa ni kwamba tu mnamuona ni tajiri wangu, nikisema Abubakari akisema chakula hakikosekani, lakini tunaomba wanayofanya mbinu zote. Huyu ni unga, huyu ni unga, huyu ni unga na mchele. Huyu ni unga unaitwa semule, unga wa mihindi uko pale pembeni mtauona. Sasa michele yote kama nyumbani tutakuwa tukilima, tunafunga hivi, tunafanya maendeleo, watu wakulima watapata chakula, wakulima watajenga vizuri, watajenga manyumba mazuri. Hizi ni samaki. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unaona kwamba hapa ni samaki zinarolewa kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni samaki ndefu sana, inapatikana katika maji ya Senegal na maji ya maziwa ya baridi, hasa kwenye bahari za ziwa baridi zisizokuwa na chumvi. Na hapa utakumbuka mpenzi mtazamaji, tuko na samaki zinapatikana katika maeneo ya Burundi, Uganda, lakini samaki hizi zimepandikizwa mpaka hapa Ulaya, halafu zinafungwa namna hii, inaonekana ni samaki zinaitwa tilapia. Hizi tilapia ni wengi pale nyumbani Kongo na Burundi wanaita makoke. Makoke haya, mpenzi mtazamaji, tunaenda tumtaona, tunakuja kwenye samaki za maziwa yale, mtasema kwamba mpenzi mtazamaji kama nasema uongo. Hii samaki imekaa kama vile kuhe, imekaa kuhe kubwa na inakuwa kama vile ni sangara. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, haya ni maharage tunayolima nyumbani. Kwa nini serikali msifanye hivi, msiofunze hivi, tukawa na kilimo cha kimaendeleo? Kile kilimo wanaita mkifaransa industrialise, kilimo kinaweza kuleta mbinu zinazofanya maendeleo. Hapa tunakwenda mpenzi msikilizaji, haya ni maua yanatengenezwa. Haya maua yakitengenezwa yanauzikana. Haya ni maharage kutoka Kongo. Kwa wale wote wanataka kula maharage ya ladha nzuri, haya huwa wanaweka ndani ya maji, halafu siku ya pili yanapikwa. Tunaendelea mpaka unga tunayokuja kwenye karanga. Haya, hivi ni vigazi kutoka Rumonge, Kongo, kutoka Cameroon, kutoka Uganda, kinatengenezwa, lakini ikifika hapa inakuwa ni bei kubwa, mpenzi mtazamaji, bei kubwa. Kama hii ni euro 4. Euro 4 ni kwamba ni pesa za kutoka nyumbani, ni sarafu, lakini ukivunja au ukabadilisha kwa sarafu za kigeni ni pesa nyingi. Hizi ni karanga. Wale wote wanayosomea hapa, kwa nini Afrika msifanye hivi? Waafrika, kwa nini msifanye hivi? Hivi vyote ni chakula cha kutoka Afrika. Hizi ni samaki za kutoka Afrika, ni ng'ombe zilitengenezwa, yanatengenezwa siagi. Hizi ni tomati, watu wa Rugombo, watu wa Kongo, watu wa Rwanda. Kwa nini wasifanye hivi? Nazi, hii nazi inatengenezwa, ni kiwanda kinaweza kikafanya hivi na maendeleo. Hii nazi moja hapa nafikiri mmeona bei yake ni euro 1, lakini nazi itakuwa ni euro 50. Watu wamejaa. Halafu tunakwenda kwenye mawese. Haya ni mawese, mpenzi mtazamaji, haya ni mawese, haya ni mawese. Mawese haya nafikiri mnaona mpaka euro 11. Haya mawese ni euro 11. Kwa nini yasiwi nyumbani tukatengeneza? Kwa nini tusitengeneze? Samahani mpenzi, tunakwenda mpaka huku kwenye hali ya sintofahamu. Hivi ni vyama vya kizungu, unakuta mpaka nywele tunawanyoa dada zetu na nywele zinatengenezwa, halafu vile vile zikifika hapa zinauzwa bei ghali ghali ghali. Tunakwenda hapa utapata kisamvu, utapata kisamvu. Hii ni sombe, hii ni sombe, sombe ni kisamvu kutoka nyumbani, na mpaka yanakuja majani, tutasema ya shubiri, yanatengenezwa, halafu hapa wanaitwa ndole. Hichi ni kisamvu cha kutoka nyumbani. Mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kuona niko na Bahame hajachoka, mpaka mihogo inatengenezwa. Ile mihogo tunashinda tunatupa, kwa nini isitengenezwe namna hii halafu tuweze kuiuza? Na ikiuzikana kutoka Afrika kwa namna hii, itauzikana kwa sarafu nzuri, kwa pesa nzuri. Ni kufunga tu. Naam, mpenzi mtazamaji, tukimalizia kipindi chetu, namalizia kwenye kisamvu nikisema Tule kisamvu na tulime kisamvu. Kisamvu hichi hakina thamani Afrika, lakini hapa kisamvu kimoja kinauzwa hela ya Marundi. Nitasema ile ninayojua kwa maana mimi kutoka Burundi. Hichi kisamvu hapa ni 5,000. Mpenzi mtazamaji, kama una akili basi fungueni macho, na viongozi aidha watawala. Hatukuingia kipindi chetu sio chambo cha siasa, lakini tunasema wanasiasa mnapokuwa mkilumbana, basi kumbukeni haya, wako wenzenu wanatuwinia eko. Hata wanasiasa wapati chochote, ila hawa wana sababu. Basi na sisi sababu hii tuipate tuweze kuwa wenye akili. Nikisema asante sana wale mlikuwa mnatufuata moja kwa moja siku ya leo. Kipindi chetu kinasema kwamba fungueni macho, kumbe na sisi tunaweza. Ukiwa pamoja na Abubakari kwenye TV yetu Sakata TV, nikishirikiana na Bwana Bahame kwa siku ya leo. Mungu akulipeni kila la heri, na yule yote atakuwa na matangazo yake mbalimbali, aidha na kazi anazozifanya, basi usikose kutuona hapo chini, utaona anwani zetu. Nasema wasalamu na noananga, nikiwageni kwaherini.